Zimepita siku 824 tangu alipopata ajali tarehe 11 Novemba 2018 akiwa naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano eneo la Igugano mkoani Singida. Mbunge wa Muhambwe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Kigoma, Mhandisi Atashasta Nditiye amefariki dunia leo asubuhi Ijumaa tarehe 12 Februari jijini Dodoma. Akitoa taarifa za kifo hicho bungeni jijini Dodoma, Spika wa Bunge Job Ndugai amesema
Waheshimiwa wabunge, mtakuwa mnafahamu kwamba Mheshimiwa Injinia Atashasta Justus Nditiye alipata ajali Jumatano tarehe 10 Februari 2021 eneo la naenane hapa Dodoma na kupelekwa hospitali ya mkoa wa Dodoma ambayo tumezoea kuita General Hospital kwa matibabu ya awali na baadaye akahamishiwa hospitali ya Benjamin Mkapa pia ya hapa hapa Dodoma ambapo amekuwa akiendelea na matibabu. Kwa masikitiko makubwa nichukue fursa hii kuwataarifu kwamba mbunge mwenzetu Mheshimiwa Engineer Atashasta Justus Nditiye amefariki leo Ijumaa tarehe 12 Februari 2021 saa 4 asubuhi hospitalini Benjamin Mkapa alipokuwa akipata matibabu. Kwa mujibu wa kanuni ya 173 ambayo inataka kuahirisha shughuli za bunge kunapotokea kifo cha mbunge wakati bunge likiwa kwenye shughuli zake, sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho Jumamosi tarehe 13 Februari 2021 saa 3 asubuhi ili waheshimiwa wabunge tupate muda wa maombolezo. Taarifa zaidi kuhusu namna tutakavyomuaga mbunge mwenzetu zitatolewa baadaye.
Nditiye aliyeingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2015 alikuwa naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano baada ya Rais John Magufuli kumteua, lakini kwenye baraza la sasa la mawaziri hakurejea. Anakuwa mbunge wa pili wa bunge hili la 12 kufariki dunia, akitanguliwa na Martha Umbulla wa viti maalum kupitia tiketi ya CCM aliyefariki tarehe 21 Januari 2021 nchini India alipokuwa amepelekwa kwa matibabu. Na katika ajali hiyo aliyopata Atashasta Nditiye hakuna mtu yoyote ambaye aliyejeruhiwa. Matilda Peter, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.